Barabara. Ila unachotakiwa ujenge, mwache njia ambayo njia itawasaidia nyinyi wenyewe kwa kupita, kwa sababu ya matatizo. Na hata ile njia kipindi cha mwanzo haikuwepo njia kabisa. Huyu Dennis alikuja kuomba, naomba njia niwe napita, sawa. Na sisi baba tulionyeshwa na serikali ya kijiji ipo, akasema hii njia naomba niwe napita, tukasema sawa, kwa sababu njia sio tatizo, hata sisi wenyewe itatusaidia. Ndio nikaacha lile eneo lote niloacha njia ni la kwangu mimi, sawa. Baada ya kile kiwanja amesimamia katika sijui uuzaji sijui, akamwambia yule jenga fence pale, palikuwa hapajajengwa fence. Baada ya kununua tu wakakijenga fence. Kwa hiyo sasa huyu akawa ananibana mimi. Sasa mimi ndio nitakiwa nibomoe. Pita, kabla sijaja useme ukweli wa Mungu, nilikuja ofisini kwenu na ulikuja mpaka hapa ukaniambia hapa hakuna barabara, ila jenga uache njia, jenga tu hapa. Alinielekeza mwenyewe, jenga tu hapa ila acha njia ambayo itawasaidia nyinyi wenyewe. Nilikuja na Kasanga.
Unajua wataalamu, mimi ninachokitaka hapa unajua iko hivi. Kwanza mmekiri viwanja vimeharibika. Vimeharibika na nyinyi mkiwepo. Huo ndio ukweli. Yaani vimeharibika wakati mipango miji, watu wa maramani, wapima, sijui na wakiwepo. Vimeharibika. Haya. Lakini jambo la pili, huyu mama akielezea hii story vizuri, inaonekana anawafahamu vizuri mno nyie.
Nimepita sana kwenye ofisi zao sana, alafu sina majibu yoyote ya maandishi kila ninapoenda, sijapewa jibu lolote.
Yeye anawafahamu vizuri sana. Lakini je, kuna mlishakaa naye mkampa hiyo shule, mkamlima sasa barua kwamba wewe mama ole wako ukijenga tena hapo sisi kama hivi tutafanya hivi. Si ndio DC? Sijui mimi sijui.
Yeah.
Mlishafanya hiyo?
Hata ipo kabla sijajenga nilienda kwa mwakilili mkuu wa idara akaniambia hivi, ili swala mimi
Hapo unanionyesha nini?
Kimsingi huyu mama alikuwa anajua kwamba hapa ni sehemu ya barabara. Aliandika barua ya kukiri mwaka 2016 kwamba aonyeshwe eneo ambalo anatakiwa ajenge. Ndio hii barua aliyoandika.
Very good. Very good.
naomba.
Watu wa mipango miji wakaja na vipimo vyao wakaonyesha upana wa barabara ambao upana wa barabara una mita
Hawajaja, walikuja na nani? Hawajaja.
Tulikuja.
10.
Ulikuja, tulikuja ofisini ukaniambia lile eneo limeharibika.
Alikuja Maungo. Alikuja Maungo. Alikuja Maungo hapa.
Kilichotakiwa wataalamu walitakiwa watoe elimu mwanzoni kabisa, kwa sababu maeneo haya wenyewe wamekiri kwamba yameharibika na yamepimwa mpaka sasa hivi hawana hati mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Imeharibika.
Ina maana walikuta hawa wananchi wanaishi. Kwa hiyo hapa itakiwa watoe elimu kabisa kwamba mpango wetu, tunafanya mkutano wa hadhara, mpango wetu tutapitisha barabara eneo hili litakuwa na upana huu, kwa hiyo wanaojenga basi mzingatie haya. Wanaweka na alama ambazo zitawaashiria wananchi.
Bomoeni nyumba zote kama mnadhani kwamba watu wameingia.
Amina.
Lakini hakuna kubomoa nyumba za watu wakati watu wa ardhi mpo na zinaharibika mkiwepo. Barabara hiyo iliyobaki, mtu aliyejenga fence kama anawezekana yeye kwa sababu hajajenga bomoa aende mbele huko. Kwa hiyo nimeshamaliza. Hiyo nyumba hakuna kubomoa.
Amina.
Kwa sababu hapa pameharibika na tumekiri sisi kama wataalamu pameharibika.
Sijui kama
Wenyewe ndio mmekiri.
mkuu, swala hili bado liko PCB kwenye uchunguzi sasa. Sijui sasa itakuwaje
Itakuwaje kuhusu nini?
kwamba
Taasisi yenyewe iendelee.
Kwani sisi tumeingilia taasisi?
iendelee.
Mimi sijaingilia taasisi.
Hatujaingilia taasisi.
Sisi hatujaingilia taasisi. Sisi tumeshazuia hapa kwamba kama kweli tunataka tuje tufanye ubomoaji, basi tuanzie nyumba kuanzia zamani ile ipo kwenye barabara. Aliona yule mama. Kama hivyo ndivyo. Mpya yuko kwenye barabara. Hiyo aliyoonyesha hapo iko kwenye barabara. Fence hii yote ipo kwenye barabara. If that is the case. Lakini vile vile huyu naye yuko kwenye barabara na fence lake. Huyu naye anayejenga hapo yuko kwenye barabara. Vinginevyo turudi mwanzoni tuje na vifaa hapa. Mje mnionyeshe kabisa kwamba ukubwa wa kiwanja ulikuwaje? Umeelewa? Na hizo barabara zilikuwaje? Na hii je, hao watu wote wanafahamu kuhusu hizo mita 10 au la? Lakini uwezo kaniambia kuna mita 10 mahali ambapo umekiri pameharibika. PCCB nakwenda kuandika barua sasa hivi. Nakwenda kuandikia barua nilichokiona mimi. Lakini ushauri wangu mimi, yani nyinyi watumishi ambao mko chini yangu, lazima muzingatie. Haipo kwenye barabara.
Barabara.
Hii hapa fence haipo kwenye barabara.
Sheria iko wapi?
Alafu yeye huko amesogea mpaka barabarani. Hiyo haipo na atakayegusa hapa amegusa moto. Asanteni sana.
Nilikuwa nimejenga nyumba yangu mwaka 2016, nimefika kwenye lenta nikaletewa stop order. Stop order ya kwanza wamesema umejenga vibanda vya maduka bila kibali. Baada ya kuonesha risiti ya kibali, baada ya siku tatu wakaniletea tena stop order nyingine. Wanasema unajenga barabarani. Baada ya kuletea stop order, nyumba yangu ikawa imefika kwenye lenta, nikaandika barua yangu ambayo iende mipango miji waje wanionyeshe eneo la barabara, sehemu iliyopita kwenye eneo langu, sehemu iliyopita barabara. Baada ya hapo Nikaenda kufuatilia majibu, nilichokikuta kule wakaniambia lile eneo liliharibika. Alinijibu huyo ni kaimu mkuu wa idara mipango miji, akasema lile eneo liliharibika. Basi nikawa nimeondoka, sikuendelea na ujenzi. Mwezi wa 3 2017 akaja mtumishi mmoja na magambo, wakafika tu wakaanza kubomoa. Baada ya kubomoa wakaondoka, wakasema wamebomoa. Basi mimi nilivyotoka hapo nikaenda kwenye kero kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa kwa kuja kunitatulia hili tatizo, kwa sababu hili tatizo limenisumbua kwa muda mrefu na nilikuwa sipati majibu ya aina yote. Kila ninakoenda mimi sipewi majibu wala sina barua yoyote ya majibu ya hili swala. Yaani mimi nilikuwa ni kusumbuliwa tu, kusumbuliwa tu. Nimezunguka sehemu nyingi sana. Ukienda hata mkurugenzi anakuambia unayo barua. Anampigia simu wakili anasema hana barua, basi wanasema we nenda tu. Natoka tu, sina jinsi yani. Nimesumbuka sana. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja kunitatulia hili tatizo. Maana yake nitesa hata saa hizi nilikuwa nashindwa, nikipata hata hela nashindwa nianzeje. Najua tu nikianza tu hapa lazima wamefika. Nimeshinda.
Fabian Mbinda ni balozi ya sehemu husika. Ni kweli hili tukio limenisumbua mimi kama balozi ni muda mrefu. Na hii nyumba sio hii tu, kuna nyumba nyingine ya jirani ambaye ni jirani yangu, nayo vile vile ilisukumwa, lakini bila kufuata taratibu za kisheria kwa upande wa ardhi. Hii swala la huyu bibi ni la muda mrefu, na sisi kama balozi na serikali ya kijiji tulikuwa tunajiuliza kulikoni, kwa sababu ni mtu mmoja tu analengwa au katikati kulikuwa kuna kitu fulani. Nadhani tulijaribu kuzungumza akiwepo diwani, mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa mtaa, ikaonekanika kwamba bado hili swala ni tatizo. Lakini kwa siku ya leo mimi kama balozi nasema nashukuru kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kweli ni kiongozi aliye ni mahiri, ni mwadilifu, anayojali wananchi pamoja na serikali yake ya Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli nasema asante sana, Mungu ambariki sana uongozi.
Sana mkuu wa mkoa ameweza kutenda haki, maana tulikuwa tunaonewa sana. Kila mtu amezidi, lakini ameshikiliwa tu huyu mama yetu. Kwa hiyo tulishindwa hata jinsi ya kufanya, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo tufanye nini. Lakini Mungu ni mkubwa, ameweza kutuongoza na tumeweza kupata kiongozi ambaye anasikiliza kero za wananchi. Kwa kweli Mungu ambariki sana, aendelee, ampe uzima hata mama yake mzazi, na yeye tunamuombea aendelee kuishi. Tunashukuru kwa kutuzalia chombo mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Mungu ambariki. Yaani ni jembe, kwa sababu amefanya maamuzi ya bila kufika hata ofisini, amekuja. Kwanza tunashukuru kwa kuja kwenye eneo, kwenye tukio kwa haraka sana. Kwa kweli tumefurahika sana.
Serikali.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibwana.